Kufanya nini, kupika, kubajeti pesa, kupeleka watoto shule, hahesabiki. Ndio maana baba akifa mwanamke anatukana, wewe ulikuwa unakaa nakula tu, azifu yeye ni mgonjwa. Kwa sababu hiyo mwanamke asiyefanya kazi, mimi nitapeleka mswada bungeni binafsi wa kuliomba bunge linapofanya mabadiliko ya sheria ya ndoa liongeza kipengele cha kumtaka mwanaume anayefanya kazi mshahara wake au mapato yake 40% iwe ni mshahara wa mama anayetumikia ndoa, ili mwisho wa mwaka kila mtu ana mahesabu yake kwenye meza. Tukifanya hivyo watatutambua kama tuna mchango kwenye familia hata pale baba atakapoondoka mbele za haki. Lakini ninao matumaini makubwa kwa kina mama. Ninaomba tuendelee kufanya shughuli za kiuchumi. Wakina mama, muaminiane ninyi kwa ninyi, muaminiane ninyi kwa ninyi. Lakini kubwa, msikubali watoto wenu wakalelewa na majirani. Mwanao taarifa zake zisijulikane sana kwa jirani kuliko kwako. Mfanye mtoto kuwa rafiki, mpe uhuru wa mtoto kusema mambo yake, itakuwezesha kujua tabia, mabadiliko yake ya mwili na hatimaye kuwa sehemu ya rafiki mwema katika familia. Fanyeni vikao vya familia, tengenezeni ajenda za familia. Ifike hatua angalau kila wiki mara moja mna kikao, kila mtu anaweka moja yake mezani. Mama anasema, baba anasema, mtoto anasema. Jamani, mnaonaje? Anza hata kwa ratiba ya chakula. Jamani, wiki ijayo mngefikiri tule nini? Baba, mimi napenda ugali kama mimi msukuma. Mama anasema hapana bana, unajua wakati mwingine tu tunachanganya kidogo, tunakula na wali. Mtoto anasema hapana baba, mimi napenda chips. Afu baada ya pale mnaanza kujenga hoja. Ehe, budget ni shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Uwezo wetu wa ndani ukoje? Uko hivi. Mtoto anaanza kujifunza, afu anambia mwanangu, hii tungekula, lakini tuna haya mambo, tuna shule, tuna habari ya hospitali, ndugu yetu anaugua, tunamsaidia kumtibia kule, tuna hili jambo tulikuwa tuna mpango wa kuanzisha kujenga kajumba ketu, tuanze na lipi? Mtoto anaanza kushiriki na kuwa na uelewa wa mambo ya kipaumbele ni yapi akiwa bado kwenye familia. Leo hii tunawaacha watoto hawajui. Anafika kipindi anasema tu nipe hiki, nipe hiki, anaanza kufananisha, mbona kwa fulani amepewa. Lazima mtoto aelewe familia yenu iko tofauti na familia ya jirani, na kutokea hapo mtoto ataanza kukua akiwa na busara. Hata akipata kitu kipya atasema mama asante, baba asante, lakini hajui mama anatoa wapi pesa, hajui baba anatoa wapi pesa. Mkija kuondoka mnaacha matatizo kwenye familia. Watoto wanabaki tu baba alipokuwepo, baba alipokuwepo, mama alipokuwepo, mama alipokuwepo. Lakini kama angejua njia ya upatikanaji wa pesa, angeshiriki kwenye mipango ya familia, angekuja kuwa na mchango bora hata wa maendeleo ya familia yenu. Goal namba 5 ya maendeleo endelevu, sustainable development, inatutaka tushirikishe hata familia. Najua ujumbe wenu ni kushiriki wanawake tu, lakini mimi hapa shirikisha na watoto. Na anza taratibu tu kwenye familia tu, usiende mbali. Atajua leo kwa nini nimekula ugali, kesho atajua kwa nini tumekula mchicha.